Angalia huko unakoenda, usimwamini kila mtu. Nakutakia safari njema.
Sawa mke wangu, usijali.
Hodi. Hodi. Mabosi. Bosi. Asante. Bosi yupo wapi?
Hayupo. Vipi, kwani kuna tatizo?
Sasa mwangalie basi hata kwenye simu. Pigie mwambie nahitaji fedha nikamtibishe mke wangu.
Pamoja niongee naye.
Wewe ongea naye bwana. Mwambie hela kabisa inahitajika hapo. Wewe bado.
Pole sana. Nimeongea naye na nimemuelezea matatizo yako yote. Kasema pesa yako itajia kesho jioni. Na kushauri kwamba pale nyumbani kwako usilale. Uhamie kule nyumbani.
Angalia huko unakoenda, usimwamini kila mtu. Nakutakia safari njema.
Sawa mke wangu, usijali.
Mabosi hayupo na mfanyakazi wake yule. Ndio akampigia simu, ndio kama bosi mwenyewe hayupo, ila imesemekana nyuma kule miembeni kule ndio wamempa hifadhi kule, aishi kule.
Haishi huko. Sasa tunaliamsha kwa mama bosi, tunaliamsha na kwake, ndio jamaa tumwekee kesi. Sasa unasemaje jamaa?
Itakuwa vizuri.
Ni kule miembeni sasa, sio kule kwa kwake.
Basi twende popote.
Tufuateni.
Ni usiku, kazi ni ya usiku pumbavu, mchana wataonekana.
Fanyeni. Sikilizeni, oa, sikilizeni niwaambie sawa. Unajua nini? Nyinyi nendeni, alafu mimi mniache hapa nisikilizie kwanza. Si unajua mastimu yashapanda kichwani.
Sasa kusoma usiku lazima tufanye kitu.
Haina noma.
Hata kama ni mchana kweupe tunafanya kazi.
Fresh. Poa poa wadau.
Ila alafu na wewe yule demu wangu muache.
Acha upumbavu wewe.
Acha masuala ya mademo wewe huyo mpumbavu pumbavu.
Huyu jamani,
Wewe acha upumbavu basi unasema
demu wangu nipe demu wangu.
Tutaonana basi mida.
Alafu acha masiara, nipe demu wangu.
wewe una mshahara wiki nzima. Swala wewe, una mshahara wiki nzima.
Mimi ni wa kuishi au lasha? Mimi ni wa kulala kwenye jumba bovu? Tukiangalia mke wangu nimemwacha hospitali akiwa anaumwa, amemwagiwa tindikali na watu ambao siwafahamu nini shida. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Toka basi mtoto bwana nini wewe huyu? Ameua.
Kama nyumba ya shemeji, shemeji wa nyoko.
Choma.
Ameua hapo unakuja kuna nini?
Shemeji,
Nani anataka na makofi wewe kwanza. Mtoe huyo, mtoe huyo. Peleka huko.
shemeji, shemeji.
Mama, hongera sana. Hongera.
Nzuri.
Karibu pita.
Shukrani.
Asante dokta. Vipi hali ya mgonjwa?
Mgonjwa wako anaendelea vizuri, kajifungua, yuko salama. Salama salimini. Na mwanao ndo kama huyo.
Bwana Mungu ashukuriwe. Mwenyezi Mungu ashukuriwe bwana. Kakike kakiume.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Kweli.
Bwana umeletewa mwanamke Samia.
Ni vizuri.
Hongera.
Ndio viongozi wetu hao.
Fedha umeleta?
Pesa nimeleta.
Okay, sasa nakuja.
Haina shida.
Vipi nyumbani mzima?
Nyumbani wazima, habari?
Safi tu, shikamoo shehe.
Marhaba, mzima.
Safi.
Mnaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ndio.
Nimejifungua vizuri tu.
Unajisikiaje kwa sasa?
Sasa hivi najisikia vizuri sana.
Ndio. Shukuriwe Mwenyezi Mungu.
Asante.
Ndio.
Japokuwa tu macho ndo bado bado.
Na mwenyewe utapona tu, utapata tu nafuu.
Vipi shemu, mume wangu umekuja naye?
Mume wako sasa, shemeji.
Mbona unasita hivyo? Kuna nini kwani?
Mume wako shemeji amefariki dunia.
Unasemaje?
Amefariki.
Nini shida?
Amechomewa kwenye nyumba usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana. Kwa hiyo akawa amefiama humo humo. Kwa hiyo si yani hadi na mimi inaniuma. Shemeji, jikaze shemeji. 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 Shemeji.
Dada. Dada.
Shemeji.
Dada. Mfuate dokta.
Dokta.
Dada. Dada. Dada.
Tatizo gani? Kuna nini?
Dokta. Anaendeleaje dokta?
Hebu nisubiri na kaa pale. Dokta, sielewi tatizo ni nini. Yaani nahisi nimempima vipimo, mapigo ya moyo hayapo sawa.
Nyie mmekuwa kwaje pale?
Dokta, nimewacha humu wakiwa wanazungumza na huyu mgonjwa.
Zungumza. Yes. Nini kwa kwaje?
Ikabidi niondoke niwapishe. Sasa labda waulize nini kimesababisha mpaka ikatokea kitu kama hiyo.
Shida nini?
Dokta, mimi baada ya kuja hapa kuleta ile hela, kipindi tunaondoka mlituambia kwamba tukatafuta hela ya nini ya malipo.
Yeah.
Sasa nimefika kule, mume wake na huyu kapata tatizo. Sasa nimekuja kafia kwenye nyumba akachomewa.
Tatizo gani? Kwa mkamwambia.
Baada ya kuniuliza
Hebu nipisheni, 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 nipisheni. Dokta. Nini hii shida nini? Eh? Kwa nini nawaruhusu wanaingia kwa mgonjwa na kutoa taarifa zisizo muhimu kwake? Nini hii sasa?
Yaani mimi mwenyewe sielewi kwa sababu nimewaacha humu wakadai kwamba
Umekosea sana. Dokta, sasa hii nini? Poteza tayari. Huu ni uzembe. Okay. Hebu weka mtoto hapa. Kawaite au haraka haraka uwape taarifa, alafu mambo mengine yafuate. Okay.
hivi dokta, mimi
Taarifa haziruhusiwi kumwambia mtu yuko kwenye hali kama hii. Haya. Jamani, kwanza niwape pole. Tumempoteza kwa usalama wenu. Tumempoteza mtu. Hebu kwanza tokeni, tokeni, tokeni. Tokeni nje. Hebu harakati zote zifuatwe, alafu hebu subiri. Okay. Twende.
Okay. Bwana Kichuchu, upo hapa kizuizini kwa sababu ya kutiliwa mashaka na jeshi la polisi. Na jeshi la polisi limeweza kukutilia mashaka kutokana na kukutwa wakati wa usiku ukiwa unakimbia, na ndani ya kukimbia kwako askari walikuwa wako doria, na wakati huo palikuwa kuna taarifa ya kufanyika uhalifu. Kwa hiyo askari wakakukamata, na baada ya kukukamata wakakufikisha kituoni hapa. Baada ya kufikishwa kituoni hapa, ikabidi uhifadhiwe kwa usalama wako. Sasa mimi ni afisa mpelelezi wa jeshi la polisi ambaye ninashughulikia hii kesi yako inayosemekana kwamba wewe ni kibaka, inasemekana kwamba wewe ni mzururaji, na pia inasemekana kwamba wewe ni mhalifu mzoefu. Mimi ndani ya kukuhoji kwangu unahitajika wewe unieleze ukweli, na unieleze ukweli kabisa, ili niweze kukusaidia juu ya wewe kuwa mhalifu au kutokuwa mhalifu. Na katika kunisaidia kwako kunieleza ukweli ndio msaada wako mkubwa, kwa sababu gerezani kule sio pazuri. Umepelekwa kule gerezani, umetoka kule gerezani, hivi sasa uko ofisini kwangu hapa na kuhoji. Inamaanisha kwamba sihitaji urudi tena kule gerezani kama wewe huhusiki na uhalifu wa aina yoyote. Kwa hiyo ninahitaji unipe maelezo ambayo nitayaelewa yenye kuwa na uwezo wa kusaidia wewe. Kama kweli ni mhalifu niambie, kama kweli ulihusika na tukio lililokupeleka gerezani uniambie, kama kweli huhusiki uniambie, kwa sababu ukiniambia ukweli nina uwezo wa kukusaidia zaidi, lakini ukiniambia uongo sitoweza kukusaidia. Kwa hiyo naomba ukweli wako. Naomba maelezo yako Bwana Kichuchu.
Kama utashindwa nitaamrisha sasa hivi.
Tayari mshaanza kunitisha.
Okay. Afande Sam.
Yes.
Naomba niletee faili lake huyu kwa ajili ya kuchukua taarifa zaidi.
Kichuchu, nahitaji unipe maelezo yako kamili kuhusiana na swala zima ulivyokamatwa na ulivyokuwa gerezani na hadi kufikia hapa ofisini kwangu ninahojiana na wewe, mimi ambaye ndio mpelelezi wa kesi yako. Hebu nieleze ilikuwaje? Kichuchu, umekaa gerezani miaka 3. Kichuchu, leo hii na kuhoji, naomba unieleze ukweli wako ili Kichuchu niweze kukusaidia juu ya kesi hii. Na kama unataka kurudi gerezani useme, kama hutaki kurudi gerezani nieleze ukweli juu ya matukio yako bwana Kichuchu, ili niweze kukusaidia. Usirudi tena wapi? Gerezani. Niambie ukweli bwana Kichuchu.
Afande, ni kuja kufika mpaka hapa, mpaka kwenda kusota miaka 3 gerezani. Sina kosa lolote. Sina kosa kabisa. Mnanionea tu.
Okay, bwana Kichuchu, umekataa kunieleza ukweli. Yaani umekataa kabisa kunieleza ukweli mpaka nitumie nguvu ya ziada ushurutisho. Bwana Kichuchu, kwa sababu umekataa kuniambia ukweli, askari Sam, mshughulikie mfungue vikombe ukweli wake.
Naongea. Nasema naongea. Sio, niachie sasa.
Mwachie aseme. Basi mwachie aseme. Mwachie aseme. Naomba ukweli wako.
Afande, acha niseme ukweli.
Sawa.
Ukweli wangu ndio huu.